Fadhila ya tatu, mambo bora, yani mambo yale tuliyoyazungumza kwamba wamesema wanawazuoni usiku huo una fadhila nyingi sana, fadhailu kathiratun nadhkuru minha, tuliitaja moja ndani yake kuteremshwa Qur'an, tukaitaja ya pili kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Sasa fadhila ya tatu, tanazzalul malaikatu, siku hii kuna ugeni maalum, ugeni ambao hauji katika mwezi mwingine, hauji katika tarehe nyingine kama unavyokuja katika usiku wa Lailatul Qadri. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, akiwamo na Sayyidina Jibril ndani yake. Imekuja kauli ya Mwenyezi Mungu ikiwa aya ya 4, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, wanakuja kwa sababu wamepewa kibali, wamepewa ruhusa waje katika ardhi yetu, waje kushuhudia namna watu walivyokusanyika katika maeneo mbalimbali, ikiwamo misikitini, ikiwamo majumbani, watu wanakesha kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri. Kwa hivyo huu ujumbe anauleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, waje kushuhudia namna gani waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walivyopania katika kutaka radhi zake, na wanaletwa maalum. Kumbuka, ndio hawa malaika waliosema hata kama Mwenyezi Mungu ataumba kiumbe hawezi kuwa kiumbe bora kama sisi. Mwenyezi Mungu hili halikumfurahisha, akamuumba Sayyidina Adam, akampa ilmu alizompa, alafu akawahudhurisha malaika, akawaambia ambiuni biasmai haulai, nimekuiteni nataka kufahamu majina ya vitu hivi na kazi ya vitu hivi, hebu nielezeni nyie viumbe bora. Alhamdulillahi, malaika wakasema la ilma lana illa ma allamtana, hatuna ilmu ya Allah isipokuwa kwa lile ambalo umetufahamisha wewe mwenyewe. Ndipo Allah alipomwambia Adam, ambiuhum biasmaihim, wambie hao majina ya vitu hivi hivi, huu mwiko, huu pawa, hichi kisu, ili sufuria, vina kazi gani kadhalika. Adam alifanya hivyo Nabii Allahi Adam. Ndipo Mwenyezi Mungu alipoambia alam akul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kwa hivyo huyu amekuwa bora Adam leo kwa ilmu, amekuwa bora, na kwa maana hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu anawaleta malaika. Ile kauli yao waliyosema unawapeleka watu huko, kazi yao itakwenda kuuana, Itakwenda kuuana pale aliposema Mola wetu mtukufu kuambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, wao wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ndio sisi ingelikuwa tunastahiki kwenda huko, ndio maana yao, kwa sababu sisi tunakusabihi, sisi tunakutakasa, sisi tunakumajidi na kadhalika. Lakini Allah akawaambia hapana, ninayoyajua hamyajui. Sasa malaika hawa wanakuja siku hii kuja kuthibitishiwa lile walilokuwa wao wameliwaza, sio usahihi na yanayotokea huku duniani. Ndio wanaletwa waje kutuona tumo misikitini. Mungu awaulize, mnawaona waja wangu? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Walmaqsudu birruhi, ili neno mashuhuri Jibril ala arjahil aqwali, tukienda na kauli zenye nguvu ni Jibril. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri lailatu sabiati au tasiati wa ishirina. Usiku huu wa cheo unakuwa usiku wa kuamkia mwezi 27 au unakuwa usiku wa kuamkia mwezi 29. Wa innal malaikata, na hakika ya malaika, tilka laila, katika usiku huu, aktharu fil ardi, wanakuwa wengi zaidi duniani, min adadil hasa, kuliko wingi wa vijiwe vikarawe. Malaika wanakuwa wengi kweli kweli, wanakuja kushuhudia waja wa Mwenyezi Mungu, wanadamu wanataka radhi za Mola wao, wanamlilia Mola wao, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kila mmoja analia, walio msikitini wanalia hivyo, walio majumbani wanalia hivyo, wote wanataka msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Na maneno haya ametuambia Bwana Mtume katika mwezi huu tuyakithirishe sana, sio tu tukiwa katika swala, bali wakati wote kabisa. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haya ni maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana. Pamoja kuna watu huko hawaachi kuleta maneno yao, kwa sababu kuna watu wengine bila ya kwenda kinyume na watu wengine hawaonekani wala hawasikilizwi. Kuna maneno yanasema ya wanawazuoni, khalif tuuraf, ukitaka ujulikanwe tofautiana na watu wengine. Hata kama kuna kundi la watumia wanatoka zao Taveta wanakuja huku, wote wameelekea huku, wewe geuka uwe unaelekea Taveta, lakini umefatana nao unakuja huku. Watu wote hawatawaangalia wale maelfu kwamba wamekuja huku wakiwa wanaangalia huku, watakuangalia wewe kituko ambaye umemwangalia fuoni, alafu unakuja zako huku. Khalif tuuraf. Tumefahamiana. Leo usione ajabu kuwasikia watu wanasema eti tukimaliza rakaa mbili tukasema Albadru Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala. Kwa wao hilo linawakera, wanatuambia tunaimba mimbo kama kanisani. Tukiswali rakaa nne tukasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, neno hili wanatuambia sisi tunaimba mimbo kama kanisani. Wakati tunasema mimbo hii sisi tunakuwa swala tushamaliza. Tumefahamiana? Hili tunalosema subhanallahi wa bihamdihi liko nje ya swala, na tumetakiwa tukimaliza swala tulete adhkari. Kosa letu liko wapi? Lakini khalif tuuraf, ukitaka ujulikane mapema, wewe tofautiana na watu wengine. Basi ushafahamu, watu wanavaa viatu miguuni katika nyayo, we vaa viatu mikononi, alafu wewe unatembea humu, vipi viatu? Mimi nimeamua nivae mikononi. Watu wote watakuangalia wewe, hata kama hawatokuangalia kwa kuona wewe ni mtu wa maana, lakini watakuangalia kwa kuona kwamba wewe ni mento, viatu vinavaliwa katika nyayo, wewe umevaa katika miguu, haitakuwa sawa sawa yake. Tuko pamoja eh? Tuko na Lailatul Qadri, na leo insha Allah, yule ambaye hakuwa ameanza kufanya ibada hii kuanzia usiku wa leo, sote tupeane ahadi, hakuna atakayelala fofofofo mpaka kufika asubuhi, ila tuwe tumeinuka katika kutekeleza ibada katika kila usiku miongoni mwa misiku hii iliyobaki. Tuko pamoja, tuna ahadi katika hilo, tutafanya hivyo insha Allah. Basi Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha, wale ambao wanachukua ahadi kwako Muhammad, hawachukui ahadi kwako wewe hao, Wanachukua ahadi kwa Allah subhana. Nyie mliosema kuanzia leo tutasimama kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri, mmechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Yadullahi fauqa aidikum, mkono wa Allah subhana uko juu ya mikono yenu. Mwenyezi Mungu baada ya kusema tutafanya hivyo, kaweka mkono wake wa baraka. Faman nakaswa, yule atakayekosa kutekeleza, fa innama yankusu ala nafsi, aelewe kwamba hasara itakuwa kwake mwenyewe. Ulishasaini mbele ya Mungu alafu hutekelezi, hiyo ni hasara kwako mwenyewe. Lakini waman aufa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ajran adhima, ama yule atakayetekeleza kauli hii tuliyoitoa hapa kwa pamoja, kuanzia usiku wa leo insha Allah, macho yetu yapunguziwe usingizi, tupumzike kidogo tu baada ya isha, lakini kuanzia saa 7 pale tufanye ibada, Mungu akijalia, mpaka saa swala ya asubuhi. Ukuweza angalau mpaka saa 10, pumzika kidogo, alafu nenda ukaswali kwa siku hizi zote zilizobakia. Laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu akatengeneza hiyo neema ya kuipata Lailatul Qadri, ukafanya ibada ya miaka 80 na inawezekana ikawa hii ndiyo Lailatul Qadri yako ya mwisho. Utakuwa na ile khitamuhu miskun. Tunakwenda pamoja. Tayib, tunakwenda katika kipengele hicho, kipengele cha tatu. Wal maqsudu birruhi Jibril alayhi salam. Na hadithi hiyo tayari tumeizungumza, ambayo ameipokea Abu Hurairata radhiyallahu anha. Fadhila ya nne katika Lailatul Qadri, annaha salamun, kwamba huu ni usiku wa amani. Annaha salamun, huu ni usiku wa amani. Salamun, qala taala, salamun hiya hatta matla'il fajr. Neno hili salam, kadhalika ikhtalafu, wametofautiana wanawazuoni fi tafsiriha, katika tafsiri ya neno salam. Faqila, tafsiri moja baadhi ya wanawazuoni wamesema maana ya neno salam, salamu mina shirki kullihi, usiku huu unakuwa uko katika salama na aina zote za shirki. Huu ni usiku wa ibada tu, sio usiku wa shirki huu. Mungu anaulinda unakuwa salama. Wala yakunu fiha illa salamatu, hapawi katika usiku huu isipokuwa ni salama. Wakila, kuna kauli nyingine, ili neno salam ay taslimu lmalaikati ala lmuminina, ni siku ambayo malaika wamefurahi, wanatoa salamu kuwasalimia waumini kila wanapowakuta wanawatolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanawazuoni wengine neno salamu wanasema haya ni matamshi ya malaika hao wanaokuja wakawa wengi kuliko changarawe zile karawe za mawe, wao wakawa wengi zaidi, basi huwa wanatoa salamu kila wanapopita, salamu alaikum, kila wanapopita salamu alaikum. Na salamu kama tunavyojua ni dua. Mtu akikutolea salamu maana yake kakuombea dua. Assalamu alaikum, na kuombeeni amani za Mwenyezi Mungu zishuke juu lenu. Salamu ni kuombeana dua. Kwa hivyo wewe unaombewa dua katika usiku huu na malaika, na malaika la yaasuna Allah, na wanachomuomba Mwenyezi Mungu huwapa. Kwa hivyo ukitolewa salamu na malaika, tayari wewe umeombewa dua na malaika, na insha Allah Mwenyezi Mungu anazipokea dua za malaika wake. Tunakwenda pamoja eh? Wakila, iko maana nyingine ya tatu ya salamu. Maana gani hiyo? Kila panasemwa la yastati'u shaitanu fiha suun, katika usiku huu Kwa kuwa ni wa salama, kwa kuwa usiku wa amani, sheitani hawezi kufanya jambo lolote, hata kama atataka afanye jambo lolote siku hiyo sheitani hawezi kufanya jambo lolote. Wakila, kuna kauli tena, maana ya salam ghairu dhalika, siyo maana hizi, ziko maana nyingine wanawazuoni wamezieleza. Ukitaka kujua unakwenda katika tafsiri kubwa kubwa kama Tabari, kama unakwenda katika tafsiri ya Ibn Kathir, Tafsirul Quran, unakwenda katika tafsiri kubwa kubwa kama Qurtubi, unakwenda katika tafsiri kubwa kubwa kama Al-Maraghi, unakwenda kama tafsiri kubwa kubwa Al-Baghawi na nyingine na nyingine. Tafsiri ziko nyingi sana, waweza ukazipata hizo tafsiri nyingine.